Na hii ni extra time, tunazungumza matukio ya kabla na baada ya dakika 90 za mpira. Kwa hiyo baada ya kutoka viwanjani na kabla ya kuingia viwanjani, tunakuwa tunapiga stori mbili tatu kuangalia nini kinatakiwa wapi na kipi kifanyike. Mjengoni nipo na Isa_100, lakini pia niko na Vladimir Putin, sauti ya asali na maziwa. Tupo hapa ndani na tunajaribu kuangaza kwa sababu kuna changamoto zimejitokeza hapa na pale za mpira wa miguu kusimamishwa, kuendelea, sijui hatima ni hipi. Tulikuwa kwenye tukio la mechi kati ya Chipukizi na AB3. Ilikuwaje? Kwanza tuanzie hapo kwa sababu ndo mechi ambayo iliingiza iliingiza sumu kwenye mpira tuseme.
chachu, Iliweka ndimu nyingi.
Yani ndimu zikawa nyingi, chumvi ikapitiliza, pilipili basi.
Mawe, wakaweka mpaka tangawizi, basi ni kunywa na kwenda kupoa kitandani.
Nafikiri kwamba siku ile gisi ratiba ilivyokuwa imepangwa na ndo gisi ilivyokuwa.
Ndio.
Na michezo aiza mchezo wa Chipukizi na AB3B ulianza vizuri. Ulianza vizuri, Chipukizi walianza kufunga bao, AB3 wakarudisha bao, Chipukizi akaongeza bao. Na dakika 90 ziliisha wako 1-1. Tukaenda extra time. Dakika 15 ya kipindi cha kwanza cha extra time, Chipukizi walikuwa mbele kwa bao 2-1. Dakika ya pili, kipindi cha pili ilikuwa ni dakika ya 4. Ambao wanacheza extra time kipindi cha pili. AB3 Chipukizi walipataka, ilikuwa ni kosa waliochezewa mchezaji wa Chipukizi. Ilikuwa ni faul, ilikuwa takiwa waipige faul. Hiyo faulu wakaipiga vibaya, ikaishia miguuni ya wachezaji wa AB3. Wakampa kijana anaitwa K. K alikuja akachezewa mazambi na Hazard ambaye ni team captain wa Chipukizi.
Chipukizi, yeah.
Refari alikuwa Valente, ndo alikuwa center, akapiga firimbi kama kawaida. Mpira ule ukaanzishwa. K alimpa Cornel. Cornel akarudisha kwa K. K tena akarudisha kwa Cornel. Afu akaipiga.
Yes.
Ni V pass inasema, akaipiga chini kwa chini moja kwa moja ikamkuta namba 11. Ambaye ni mchezaji wa AB3. Hivi ndo tukio ilienda. Yaani nasema tu ile eneo ya tukio kwanza. Akapiga cross moja ikaishia kwenye kichwa cha beki wa Chipukizi. Alivyoipiga tena mpira ikamrudia yeye yule jamaa. Akairudisha cross ya pili. Goalkeeper alitembea na movement wa mpira ambaye ni Didas wa Chipukizi. Alitoka goal namba 2 akaenda goal namba 1. Ile anarudi ilipigwa free header. Kule kule ile wanasema 1-2 kule alikotoka goalkeeper ikarudishwa kule. Katika ile milingoti miwili kuna mchezaji aliyokuwa anavalia namba 14 kama sijasahau wa Chipukizi. Of course goli si hili. Hapa si kuna ule mstari. Ule mstari yule, yule mchezaji alikuwa hapa kwenye hii goli. Ilipigwa mpira ulipigwa akaipiga kichwa ule mtambaa panya yule. Si ndio inafungwa ile file. Zile tunasema makira.
Na neti kama neti kama nini.
Ikapigwa ikagonga kwenye net, yani ilijigonga hivi. Unaona kisha inapiga. Poof! Ikarudi. Ile kurudi ile mashabiki wakaingia uwanjani. Wow! Sasa Ilipiga nyavu kabisa.
ila boli ilishika nyavu.
Nafikiri kwenye voice zangu nilisema kabisa AB3B wamerudisha bao, lakini bado maamuzi ya nani?
Ya refari.
Hebu tusubiri tuone refari ataamua nini. Refari akamwangalia line 1 ataamua nini. Line 1 anasimama. Of course ile wingi wa mashabiki kuingia uwanjani, watu wakaja, salama wakaja titi, wakaja hapo mezani. Bahati nzuri nilikuwepo mezani. Niliongea na refari Valentine nikamwambia, ndugu yangu, ile ni clear goal. Yaani bila hata ubishi ni goli nzuri. Valentine akaniambia ndio, lakini line 1 bado hajatoa maamuzi. Katika zile sheria 17, sheria 11 kama nafikiri hivi. Anayeamua sana mazingira ya hii zone ya 14 wanasema wanasoka ni line 1, ndo mwenye zone yake yote hiyo, mimi namsikiliza yeye.
Walivyoingia center pale kwenda kutoa maamuzi, maamuzi yakaja ndivyo sivyo.
Hapo sasa. Okay.
Hapo kwenye maamuzi yalikuja ndivyo sivyo. Hebu subiri kwanza niweke hili sawa. Unakumbuka mechi ya combine ya Congolese Kasulu?
Yeah.
Tuseme wakimbizi na watu wa Kasulu.
Kasulu, yes.
Kuna mistake alifanyaka referee Valente.
Ile ile ya tarehe 20 mwezi wa 6 ile.
Ndio.
Yeah.
Ile red card alimpiga bwana Chief.
Okay.
Sisi watazamaji, bahati nzuri ile mechi mimi sijashuhudia, lakini waliokuwepo walisema kwamba alifanya vibaya sana kutoa hiyo red card. Nilipata nafasi ya kuongea na Valente. Valente akasema alimtolea kama matamshi mabovu, alimtukanaga. Na kisheria si lazima refari ajisimamie. Akatoa red card. Lakini kwa sisi ambao tulikuwa tunashuhudia, aidha watu ambao walikuwa wanashuhudia waliona kama Valente amefanya vibaya. Chuki ilianzia hapo kwa kumtaiti Valente. Wajue tu siku atafanya mistake kwenye mechi yoyote wamwadhibu.
basi Waishi naye.
Na siku hiyo Mungu naona akamwacha akaleta hiyo mistake. Kaleta hiyo mistake, ngoma ikasoma hivyo. Jamaa ana mbio kweli. Alafu wana mbio sio mchezo. Kumbe wajamaa ukiwaona kwa jamaa fikiri eti wale hawana mbio, wana mbio kabisa.
Jamaa alikimbia vibaya.
Kimbia kweli. Ila tatizo ni kwamba marefari wetu, mpira wetu wa Nyarugusu, kutokana na mazingira yetu, muda mwingine wao wanaangalia sheria, wengi hatujui sheria kambini Nyarugusu kuhusiana na mpira. Tunashindwa kujua kwamba anayeamua goli hivi. Kuna watu wengine ukiwaambia muamuzi wa bao wa huku ni line 1. Line 1 akishindwa kutembea na center, aidha center akishindwa kutembea na line 1 anachanganyikiwa. Na ndio maana sasa hivi wenzetu waliona watuletee VAR kwa sababu ya kuwasaidia. Bwana, hiyo ni bao, hiyo sio bao. Mbona huyu jamaa hajatembea? Sheria namba 11 inasema line 1 ndo anaamua, line 2 ndo anamsaidia nani? Anamsaidia refari. Kwa hiyo kwenye tukio ile marefari wetu walishindwa kutumia na mazingira yetu, kwa sababu chipukizi walikuwa wako tayari. Ile mpira ulivyopigwa, ule jamaa aliyopiga ile mpira kajishika kichwani eti yee. Baada ya hapo walianza kulaumiana.
Alafu kuna tukio kwamba kuna mchezaji alienda wa chipukizi beki akaenda kuchukua ule mpira ili waelekee kati.
Kwenye ile tukio ya kuchukua mpira, baada ya mashabiki kuingia, yule jamaa alitaiti mpira kwanza, akaidaka pafu, si watu wanaingia. Na movement jinsi watu wote walivyosoma, sisi wote tulivyosoma, alikuwa anaelekea kufanya hivyo. Lakini alivyoona watu wanaingia na marefari hawajatoa maamuzi yoyote,
ikabidi atulie kwanza,
ajizuie kwanza, aangalie ni kipi kitakwenda kuendelea. Sasa watu wakasema why ashindwe kuweka penalty? Penalty ndio utaweka je? Refa alipiga filimbi kwa kuashiria huyu kadaka mpira kimakusudi, na kama alipiga filimbi akapuliza kipenga, alimpatia adhabu gani yule mchezaji? Kozi ndio hivyo. Kwa kujua sheria inatusumbua.
Hapo ndo utata ulianzia kwenye Isa, kwenye tukio kama hilo, ungekuwa refari, maamuzi yako tafadhali.
Nadhani kwanza kwa upande wa ubinafsi. Sawa? Kuna swala kuamini. Mimi nikiona na nikiamini kwamba nilichokiona kipo sahihi, kwanza usalama wangu nauweka sehemu gani? Hey, pale unadili kwanza na usalama wako. Unaangalia timu gani nikiamua hili swala watalipokeaje?
Okay.
Nadhani timu pinzani pale wenyewe walikuwa wako real kabisa kwamba ni goli.
Yeah.
Walikuwa wameamini kwamba ni goli. Kwa waliozingua pale nadhani ni referee tu. Ilikuwa swala la kwamba hata kama Kibendera hajaona, huenda yeye hajaona. Weka mpira kati, maisha yaendelee.
Yeah, ukipata nafasi ya kukutana na viongozi wa shirikisho leo, ushauri wako ni upi kwa viongozi wa shirikisho?
Mimi labda cha kuwashauri ni kwamba umakini unatakiwa kwenye kazi. Sawa, alafu pia tuache undugu na ushikaji kwenye kazi.
Okay.
Yeah. Unajua tusiendekeze ushikaji sana kwenye kazi. Inafelisha. Alafu pia turiziki na tunachokipata. Shirikisho inatupa hela nzuri mpaka tumeamua kusaini mikataba kwa mimi referee. Ina maana umetosheka na unachokipewa. Acha kufikiria pesa ya nje.
Yeah. Kwako Putin, ni kwa nini marefari wamekuwa wakilaumiwa karibia kila mechi Ambayo inachezeka. Zinaweza zikachezeka mechi nne, mechi moja tu ikaisha bila lawama, tatu pakawa na lawama. Unadhani hapa shida ni nini? Ni marefari au mashabiki hawaelewi?
Kwanza nianze kuzungumza na ile nilishawahi kulizungumza hata kwenye vikao. Walioanza kutengeneza shirikisho kambini Nyarugusu walishindwa kutengenezea marefari njia ambayo ni stahiki sana. Kuna matatizo ambayo walikuja kuifanya kuwaachia marefari kuwa free. Yaani pesa waliokuwa wanawapatia marefari ilikuwa ni ndogo tuseme. Na unajua sheria ile ya zamani walikuwa wanafanya zile kadi nazotoka ndo hela ya marefari. Na kwamba refari kama hakupiga kadi nyingi Hela.
hamna hela.
Unaona? Sasa ile iliwafundisha ikawapatia elimu kwamba hapa tu tunazungukia matimu. Kwa sababu ili tupate pesa kutokana na hii kazi tuzungukie matimu ili wanatupatia hela. Kwa sababu hii hela kadi, kwa mfano kuna mechi nyingine mtu anapiga kadi mbili tu, aidha kadi tatu. Na kipindi kile kadi ya njano ilikuwa inalipwa 200, kadi nyekundu ilikuwa 500. Sasa ukipiga kadi mbili za njano uko na shilingi 400, marefari mko 30.
Hapo sasa
utapata hela kweli? Wakuja kuona no, tutengeneze njia nyingine tu, tunaenda nyuma pazia ili tuzungumzie, ili watupatie 300,000, 200,000, 100,000, laki ngapi. Na ile ilikuwa baadhi ya matimu kipindi cha nyuma, kuna baadhi ya matimu walikuwa na hela kweli na walikuwa wanatoa. Sasa hicho kitu kiliendelea, kilivyoendelea hata hapa kwenye muhula wa Kinwa. Amejaribu kupambana lakini bado hajafikia. Nikwambie kitu Raston.
Yes.
Mimi ni mtu ambaye nafanya uchunguzi sana. Nishawahi kushuhudia timu inapanga bajeti na bajeti ya refari inapangwa. Timu, bajeti ya timu na bajeti ya refari inapangwa. Kwa hiyo refari na yeye tumpe ngapi? Refari inatakiwa mumwangazie hata 150,000 kwenye hii mchezo tu wa leo, 150,000. Si timu moja hiyo? Au wengine na wenyewe wakipanga 150,000 150,000 kama timu tano, unapata shilingi ngapi?
Yeah. Hela hiyo maana.
Raston, nishashuhudia kuna timu imetoa 800,000 kwa marefari washinde mchezo.
Okay.
800,000 washinde mchezo. Timu
ndio ile wanasema kwamba tushinde kwa gharama yoyote
yoyote ile ya ndani na nje ya uwanja. Of course sasa hivyo vitu vilishindwa kutengenezewa mazingira mapema. Kwa hiyo wale watu tuliwaachia wafanye chochote wanachojisikia. Na ndio maana zile lawama, yeye ashakuja kwangu nimempa 300,000, anakuja kwako hujampa chochote, wewe utakuwa na lolote. Ambaye atakuwa na lolote ni mimi. Kwa hiyo wewe ukubali matokeo yote yale yatatokea. Usishangae mchezaji kaumizwa nje ya box afu kawekewa penalty kama mechi ya Geita Gold Of course haya matatizo ya marefari wetu vipo tu.
na Yanga.
Kwa hiyo
sawa, tuelekee kwenye kumalizia malizia mazungumzo ya kwetu siku ya leo. Mpira ndio hivyo tena, tumezuiliwa. Tutarajie nini hapa kati? Ndio imeenda jumla au kuna nini kinaendelea? Kwa sababu saa hizi kesi zingine zimeibuka. Waliopokea barua ya kuporwa zile pointi wameahidi kulianzisha tena kwamba wataandika tena alafu process zifanyike, sheria itafsiriwe vizuri. Shida ni nini? Tulishindwa kutafsiriwa sheria vizuri hapo nyuma au kuna kitu gani hapa kati?
Hii kesi ya Regideso na ABN ni kesi iko nyepesi sana kwa mwanasoka yoyote yule. Mfumo ambao kisha michezo kuzuilika, sijui kama ilikuwa miezi kama 7 kama 8 kama mwaka hivi. Tulivyorudi, kuna baadhi ya watu wa nizamu waliamua kuleta mfumo mpya kwa kusikiliza kesi. Wao wanachukua baadhi ya wadau hata 4 5 ili wao wanasaidia. Lakini katika bahati ile huwa mara nyingi mimi nabahatika kusikiliza kesi. Na hii kesi ya Regideso na ABN Simba nilikuwepo, na miongoni mwa watu ambao waliuliza maswali mimi nilikuwepo. Nafikiri kwamba nizamu, Bwana Isa alizungumza kitu kimoja. Nizamu siku ile walishindwa kutumia nafasi yao, na wenyewe ndio wameleta hii kesi inakuwa kubwa kiasi hichi. Na haya ni matatizo ambayo ilitengenezwa mfumo toka Kinua aingie, hakupewa nafasi ya kuteua watu wa nizamu, na kwamba aliletewa fanya kazi na hawa.
Kwa hiyo hawa watu, kila mtu ukiniletea mtu si na kwamba nimechaguliwa, wewe uweze ukaniendesha, sawa. Nakwambia mimi nijiamlie mimi mwenyewe kile ninachojisikia, na hii ndio ilikuja tatizo toka zamani. Ndio maana zile kelele hapa nyuma sana, miaka ya nyuma kulikuwa fujo sana toka Kino alivyoingia. Nizamu walishindwa kutumia nafasi. Hebu subiri, hata dakika zinaenda au bado nizungumze?
Funguka tu.
Nilipanue.
Yani iliweke sawa.
Watu walivyocheza mechi nafikiri ilikuwa kama tarehe 6 mwezi wa 6 kama sijasahau, mchezo ulivyochezwa Regideso na ABN Simba ilikuwa uwanja wa L ya 3. Mechi imeisha bila bila, sawa eh? Lakini kuna baadhi ya watu wa Fizi Raha walienda kwenye uongozi wa Regideso wakaenda kuwaambia, mnamuona ule namba 9 yule aliyecheza yule ni wa kwetu, na sisi bado hatujamalizana naye kwenye mkataba. Yaani kwenye mkataba wetu bado ana mkataba na Fizi Raha. Regideso alipata nafasi ya kuandika barua yao kabla ya ABN Simba. Sheria ya shirikisho inasema kwamba ukipeleka barua ya malalamiko, peleka na ada ya malalamiko yako. Regideso wakapeleka ada shilingi 5,000, kule ni shilingi 10,000. Hiyo 5,000 akapewa katibu wa nizamu ambaye ni Shukuru Ndume. Ndo katibu, alikuwa katibu wa nizamu. Shukuru Ndume alivyopokea hiyo hela kuifikisha kwenye baraza, akaifinya na barua akaiweka chini ya meza, akaweka kwenye draw. Abe walivyoambiwa yule mchezaji wenu Bienvenu Matabishi alicheza kwa timu ya Regideso. Wenyewe wakaandika na shilingi 10,000. Nizamu akapokea. Walivyokuja watu walivyoitwa sasa timu zote mbili, Regideso ABN. Regideso wenyewe walitoka wakajua sisi ndio tulitangulia kupeleka malalamiko yetu na sisi ndio tutaenda kusikilizwa kwanza. ABN walivyokuja na wenyewe wakajua sisi ndio tulitangulia kupeleka malalamiko yetu, sisi ndio tunaenda kusikilizwa. Ilivyoenda Regideso akaambiwa, nyinyi bwana, hatujapata malalamiko yenu hapa. Hayajafika. Kwa hiyo tumepata malalamiko ya ABN na kwamba wewe ni mshtakiwa. No, mwenyekiti akasema hapana, na katibu, si tulileta malalamiko. Ulimpa nani? Tulimpa katibu wa nizamu. Nani? Shukuru Ndume. Shukuru, unatuambiaje? Ha, bwana, unajua waleta malalamiko lakini waleta na hela ada ambayo why usipeleke wewe ofisini ili wakija wadaiwe, ijapokuwa waleta nusu. Na kama waleta nusu wana haki ya kusikilizwa kutokana na ile nusu yao. Wewe umefanyeje? Ikabidi Regideso akaambiwa nyinyi hamjaleta malalamiko hapa, kwa hiyo ambao tutawasikiliza ni ABN. Regideso akakataa, na sisi hamtatusikiliza kwa sababu sisi ndio tulileta malalamiko kabla ya ABN. Kesi ikaamuliwa vile. Regideso amepokonywa pointi, wamepewa watu wa ABN. Unaona?
Yeah.
Sasa ilivyotokea hapa Regideso akaomba, katiba inasema hivi, kama hujaridhika na maamuzi ya nizamu,
unakata rufaa.
Unakata rufaa yako inaenda kamati kuu ambayo ni ya shirikisho. Katiba hiyo hiyo inasema kwamba nizamu, kabla mjatoa maamuzi, kaeni chini na kamati kuu ya shirikisho mkaamue hiyo kesi, yani uwapendekeze, jamani, angalieni sisi maamuzi yetu yako hivi. Lakini nizamu walitoa bila kufika. Alivyokuja kamati ilivyokuja sasa ikakaa chini ikachunguza, ikakuja kukuta Bienvenu Matabishi ni Bienvenu Matabishi, Bujo Rogeri ni Bujo Rogeri. Wakatoa maamuzi, matokeo uwanjani ni vile vile. Kwa hiyo mchezaji wa ABN ni wa ABN, mchezaji wa Regideso ni wa Regideso. ABN wakakataa maamuzi, wakaenda bodi. Bodi na wenyewe wanakuja wamepita hapo
wakapita mle mle,
kwa kuashiria kwamba uchunguzi uliofanyika umeonekana ni wa halali. Na mimi nilishuhudia. Bwana Raston. So unajua mimi nazungukia sana ofisi ya shirikisho. Nilishuhudia. Niligundua mimi mwenyewe kuna mikataba miwili ambao watu wawili ndio wameviandika. Kuna vitambulisho vinne. Na hivi vitambulisho kila mtu ana sura yake. Vitambulisho kila mtu ana sura yake. Nimeshuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe. Laiti siku ile ningekuwa na simu yangu kubwa ningevipiga picha. Alafu leo ningekuonyesha hapa nje ya kamera ili uone.
Yeah, ili swala la mikataba ili kwanza tu kabla hatujamaliza tupite hapa. Issue ilianza kwa Didas.
Ndio.
Didas shirikisho ana mkataba ukaja wa yeye na Ghetto Boys. Mpaka mwaka 2027 najua.
Ghafla ukaja mkataba wa yeye na Chipukizi mpaka 2028.
Chipukizi. Ndio. Ndio.
Ghafla barua ikatoka Nizamu kwamba Didas yupo huru. Ni nani aliyempa mkataba wa Ghetto Boys? Nani aliyempa mkataba wa Chipukizi? Na nani kamtangaza kuwa mchezaji huru? Walipitia wapi mpaka vitu vigongane hivi? Ni Nizamu ndo wanafanya hivi au inakuwaje hapa kati?
Kwanza kwenye michezo ya kambini Nyarugusu, wengi ambao wanakaa hapo ofisini, aiza ofisi ya shirikisho, wengi hawajui vya mpira.
Okay.
Watu wengine wanafanya kwa sababu mimi nikiteuliwa na kuwa kwenye ofisi nafanya kile ninachojisikia, tayari nimeshakuwa kiongozi. Na ukiangalia, ukienda kwenye mkataba wa Didas Mto Chipukizi, Didas Mto na Ghetto Boys.
Ghetto Boys.
Kwa sababu Didas Mto si alianza Chipukizi.
Yeah.
Kule Chipukizi Didas Mto alikuwa anasaini mkataba kama mtoto wa nyumbani. Kama mtoto wa nyumbani.
Mtoto wa nyumbani.
Sasa hivi tukikamata Gavi Barcelona.
Yeah.
Sio Gavi alijisikia kucheza huru Barcelona, lakini kimipira sio kimichezo, walazimishwa saini mkataba. Kwa hiyo yeye akasaini mkataba kama tuseme wa bure. Yeye alikuwa anataka acheze bure. Shirikisho ikamwambia hapana, kwenye mkataba ni lazima kuwepo kona na malipo.
Lazima kuwepo Na malipo.
Sawa, yeye akasaini akamwambia mniwekee malipo madogo tu kwa sababu ya kufidia hivi vitu. Na ndio gisi Didas Mto alikuwa Chipukizi. Baada ya hapo Didas Mto alivyopata akili akakuja kugundua, kumbe mimi nacheza tu kama mtoto wa nyumbani. Hebu subiri nifanye hiki. Akaenda sasa. Abuba mwenyekiti yuko sharp sana, Abuba rafiki yangu yule.
Yeah.
Kakaa na Didas Mto chemba, wakazungumza zungumza, wakafanya yao, wakaenda shirikisho. Katibu namba 2 wa shirikisho kwa mamlaka aliyopewa na mwenyekiti wa shirikisho akafanya usajili wa mchezaji yule. Chipukizi alivyokuja kukaa, no, huu mkataba inakuwaje na wakati sisi huu mchezaji ni wa kwetu? Hebu tufuatilie. Kuja kuangalia tayari amesaini. Mchezaji kuja kuamka asubuhi anakuambia nilipewa mimi, nilikuwa napiga mvinyo na nilisainishwa kimakusudi. Shirikisho kuna fomu ya makubaliano mchezaji na timu. Mkisha kubaliana yeye anaenda kuhalalisha tu. Muda mwingine huwa tunawapatia shirikisho mzigo wa makubaliano wa nani wa mikataba bure.
Yeah.
Na kuja hapa Raston, bwana nitolee kitu. Wewe unanipa. Alafu unaniambia baadaye Putin uje na hichi kitu mimi nihalalishe kweli kama ni cha kweli. Mimi nakuja nakupa. Wewe tayari haukwenda na mimi kule. Mimi nikishaleta hapo wewe utasema hichi ni cha kweli. Utakataa. Unaelewa?
Yeah.
Utokataa. Wewe utahalalisha tu. Lakini kwa kuwa shirikisho ndo baba wa michezo kambini Nyarugusu, basi inakuwa ni hivyo. Muda mwingine matimu na yenyewe na nani iwe inaangalia. Baada ya hapo Didas Mto alikeuka akadai kwamba kutokana na makubaliano walikubaliana na Ghetto Boy ambaye ni CD3 hajapewa hiyo hela. Walikubaliana 600,000.
Yes.
CD3 hawajampatia.
Hajatoa hiyo.
Sasa wewe tukishakubaliana kama hujanipa sitakutumikia. Lazima nikae.
Kuna hapa kati kuna mkataba pia wa Lebo.